Kenyans, Kenyans, Kenyans. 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 How many times did I call you? How many times did I call you Kenyans? Hey, for sure. Kama kuna watu watafika mbinguni kama wamechoka, ni sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya tutafika mbinguni kama tumechoka, tukiwa very tired. Hata sijui kama tutapata hiyo nafasi ya kusimama kizimbani. If you want something to trend very fast, approach Kenyans. Ukitaka ile kitu yenye haiwezekani, iwezekane, kuja Kenya. Nothing is impossible when you reach in Kenya. Kenya kila kitu inakuanga possible. Kasongo ametrend. Kasongo ametrend akiwa mpaka kwa jeneza. Kasongo ametrend akiwa kwa jeneza, akiwa hai na akiwa amekufa, ako kwa jeneza. Ako hai, ako State House, ako hai, ako kwa jeneza. Amekufa, ako kwa jeneza. Hiyo ni kazi ya nani? Hiyo ni kazi ya Mkenya. Hakuna linaloshindikana kwa Mkenya. Tumeona Ruto, Kasongo amesambaa mpaka kwa chapati. Kasongo amesambaa mpaka kwa chapati. Hey, Kenyans, where did we go wrong? Shida ni problem kabisa. Kasongo amesambaa mpaka kwa chapati. Hey. Kweli kama kuna watu wanakuanga very much talented, ni Kenyans. Leave alone other countries. Leave alone Tanzania, leave alone Uganda, hizo zingine zote, leave them alone. The only talented country ni Kenya. Kama umejaribu kitu ikakushinda and you are from another country, try Kenya. Kenya will never fail you. Kenya will never, never, never fail you. Kila kitu inawezekana Kenya. Kila kitu inawezekana Kenya. Kasongo mpaka, yani Kasongo ametrend na ile kalogo kale ka hivi, Kale kalogo. Nafikiria kichwa yangu inakaa hivyo, lakini sio hiyo. Ametrend na hiyo kalogo kwa chapo kila mahali ametrend mpaka mwenyewe akakubali, akakaa chapo na hiyo rhythm. Kasongo mwenyewe akakaa chapo na hiyo rhythm. Akaanza kuimba hiyo rhythm, akaimba, akaimba, akasema, aha, hiyo kama ni hiyo wimbo, hiyo wimbo ni mzuri kabisa. Kama ni kuimba imbeni. Hata mimi sioni kama ni mbaya. Imbeni, hiyo wimbo iko sawa kabisa. Akaona kweli hata yeye ni Kasongo, ama akakubali. Na alijua kitambo amebatizwa, yeye ni Kasongo. Sasa leave alone Kasongo. Leave alone Kasongo. Tumekuja kwa mwingine ambaye ni neighbor wetu hapa, anaitwa Museveni. Museveni the guy. Museveni the guy, jamaa mwenye hataki kutoka kwa kiti. Anakaa kwa kiti ni kama alishukishwa kutoka mbinguni na hiyo kiti, ya kwamba asiwahi iachilie hiyo kiti mpaka akufe nayo. Museveni. Sasa Wakenya wameona si vizuri wakae Kenya tu peke yake, ni vizuri pia waende abroad. Waingie mpaka neighboring country. Waingie pale Uganda kidogo, watembee kidogo, waingie neighboring country. Wakasema ni vizuri hizi vituko zenye tunafanya Kenya tuzipeleke mpaka nje ya nchi kidogo. Zipande ndege. Zikapelekwa mpaka kwa Museveni kwa bedroom. Museveni akajaribu kulalamika, akasema mimi mwenye nitapata amewahi kuniweka kwa jeneza akafanya ujinga yote hiyo yenye mnafanyia Kasongo. Nikipata umenifanyia kitu kama hiyo, walai bilai, I will perpendicularly deal with you. You will know I am who I am. I am I, Museveni. Utajua ni kwa nini sitakangi kutoka kwa hii kiti. Eh? Museveni akajijaza kabisa akasema ni mimi, fanyeni vile mnataka. Eh? Jaribu sana mniweke kwa hiyo jeneza venye mnafanyaga hivyo. Jaribu, mtajua mwenye atafanya hivyo. He will know he don't know. So you are daring Kenyans, eh? Museveni, you are daring Kenyans. My friend, you are there. You don't know who Kenyans are. You don't know who Kenyans are. Don't ever, ever dare Kenyans. Usiwahi jaribu kuwajaribu wa Kenya. They are never dared. Museveni, nataka kuambia, hata hakuwa amemaliza kusema ati mwenye atajaribu kuniweka kwa jeneza, already alikuwa ameshawekwa kwa jeneza. Already alikuwa kwa country yake ako hai, na already ako Kenya, ako kwa jeneza, na ako kwa mtandao, ako kwa jeneza, ameishia. Kenyans, We call them Kenyans. Hawanaka mchezo. They are unbreakable. Jaribu kitu ingine lakini usijaribu kucheza na Mkenya. Akili ya Mkenya inakimbiaga mbio hata kuliko internet. Kwa Kenya kama kuna mahali tutafika kama tumechoka ni mbinguni, kwa sababu akili zetu they are functioning more than they are supposed to be functioning. They are functioning more than they are supposed to be functioning. Zina function kabisa zaidi ya vile inafaa zikuwe zina function. Wa Kenya. Wa Kenya. Ni kama wakati Mungu alikuwa anapatia watu wale wengine akili, Yesu ndio alipatia excess akili. Kenyans, we were given more akili than other people outside the countries, other countries, from other countries. Juu zile mambo zenye zinafanyika Kenya, unaweza kaa tu mahali ujiangalie useme, "Kai, kweli mimi nilizaliwa Kenya? Am I a Kenyan?" Shida ni problem kabisa. Shida ni problem kabisa kabisa kabisa. But wa Kenya, mi nawatoleaga kofia. We are proud of ourselves. Nothing can hinder us from doing what we want to do. Shida problem kabisa. Guys, kama huja subscribe, please make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel DMK Favoured. Najua kuna wageni hapa hivi. Like, comment kama wewe ni Mkenya. Na you are proud of yourself. And you are proud of your own people. Do that. Subscribe to this YouTube channel. Wacha Museveni atupate hapa. Atuambie yeye ni nani. Shida ni problem kabisa.